Na jumla yake katika wilaya ya Namtumbo miradi ni bilioni 30 milioni 801. Bilioni 30. Nashukuru ushirikiano wenu na naomba wajumbe wa kata, mimi naombeni haya yote, mafanikio yote haya, hawa ndio wanaonisaidia kuyatafuta, kunisukuma. Kazi kubwa wanaoifanya waheshimiwa madiwani ni kukumbusha ile miradi mliyoisema na tufanye nini, na kila wakati wananikumbusha na mimi naenda kutekeleza. Na sitekelezi peke yangu, tunatekeleza wote, kwa sababu mimi naitekeleza kutafuta fedha kule juu serikali kuu, zile ambazo hazipatikani halmashauri, lakini wao zikija huku kwenye halmashauri ndio wao wanazisimamia. Mtawaona kwenye hii miradi yote pia wanakuja kuangalia inavyotekelezwa. Sasa mimi nawashukuru sana kwa ushirikiano wanaonipa. Kasema hapa Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri kwamba katika kipindi cha miaka mitano fedha zingine zilikuwa zinakuja, hazikuja kama hivi, lakini zilikuwa zinakuja, lakini hakuna kilichokuwa kinafanyika kikaonekana, kwa sababu anasema kwa kuna usimamizi. Au madiwani hao wamesimamia fedha tulizozileta, wamesimamia miradi hii, wote mlikuwa mnawaona, wameifuatilia. Leo hii matokeo haya yanaonekana. Kwa hiyo nawashukuru sana waheshimiwa madiwani kwa ushirikiano mnaotupa mimi na Mheshimiwa Rais, na tutaendelea kufanya, bado makubwa yanakuja. Naomba niwahakikishie, nilipotembea, aliposema katibu wa wilaya wa Chama cha Mapinduzi, nimetembea vijiji vyote na mlinieleza katika vikao na nikatoa na ahadi zile, nimeshaanza kuzitekeleza zile ambazo tumesema tutatoa fedha kwenye mfuko wangu wa jimbo, nimeshazigawa. Ila kwa kuwa fedha zenyewe safari hazikuwa nyingi, nimegawa nusu katika uzima. Wakati nasubiri zingine tutamalizia zile nusu. CCM oyee! Lakini vijiji vyote nilivyotembelea, zile kero mlizoniambia, ahadi zote nilizoambia tutatoa fedha, nimeshazigawa fedha hizo tayari. Na siku yoyote wiki hii au wiki ijayo wataanza kuingiza kwenye akaunti za vijiji ili miradi yenu iweze kuendelea. Hizo za mwaka huu unaokuja. Lakini miradi mingi ya nyuma kama walivyosema wenzangu imeendelea. Sisi ndio viongozi wa Chama cha Mapinduzi, ndio mmetupa mimi na madiwani bendera ya kuwakilisha kwenda kwa serikalini kutafuta fedha kwenye miradi ya maendeleo ili kuja kutekeleza miradi hiyo. Sasa mkutano huu ndio haya yaliyosemwa na madiwani, tulitapaswa tuwaeleze. Walitola wafahamu ya Namabengo, wana Mabengo wafahamu ya Msindo, Wahanga wafahamu ya Kitanda, Wakitanda wafahamu ya Mputa na ya Namabengo na Litola. Tunachokifanya, tunauza duka lenu mliotupa sisi wauzaji wenu, na tulichokipata katika kipindi hichi nimewambia bilioni 30 milioni 801. Haijapata kutokea. Tumetafuta fedha na kama mlivyosikia kidogo hapo, ndizo fedha ninazozitafuta. Naenda kuzungumza na wenzangu maofisini, wizarani, bungeni, urafiki na viongozi wa karibu, ndio tunapata hizi fedha za miradi. Kwa hiyo dhumuni hili ni kuwakusanya pamoja kupata hizi taarifa ili sisi sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa mwakani. Kwa hatuna budi sisi twende na wimbo mmoja wa pamoja. Siasa zimebadilika. Siasa siku hizi, zamani ilikuwa baada ya uchaguzi siasa zinahamia bungeni, lakini sasa hivi ziko nje ya bunge, ziko kwenye mitandao ya simu. Hamna mtu kila siku asiyetaka kupata habari, si ndio? Kwa hiyo si kwenye habari hizi na siasa zimo humo.
Za kupotosha na nzuri. Kwa hiyo sisi tuliona tufanye mkutano huu tunapoelekea kwenye uchaguzi, lazima tufahamu nini kilichofanyika. Huwa tunatoa, katibu amesema, huwa tunatoa taarifa ya ilani ya wilaya, na ile wanakuja wajumbe wa halmashauri kuu ya wilaya, wengine sio wote hapa wajumbe wa halmashauri kuu ya wilaya. Sasa mikutano hii tunaoifanya ni ya kuhakikisha kwamba na nyinyi mnapata uelewa wa nini kinachofanyika katika wilaya zetu. Mnapokwenda kwenye vikao vyenu mnakumbushana kilichofanyika. Mtu akipotosha, nyinyi ndio wa kwanza kusema. CCM oye! Kwa hiyo tuna safari ya kwenda kwenye chaguzi za serikali za mitaa, vitongoji, vijiji, na hapo ndiyo safari inapoanzia kwenye uchaguzi wa serikali kuu. Dhumuni ya chama cha siasa, hasa sisi CCM, ni kushika dola, na dola linaanzia kwenye kitongoji. Sisi ndio tunaotakiwa kusimamia, kuongoza na kuhakikisha tunapata kura kwenye serikali za mitaa, vitongoji na vijiji. Ni sisi hapa. CCM oye! Kwa hiyo tunapoelekea ni kuwa hatuna budi tukumbushane kipindi hiki ili twende tukapate ushindi wa kutosha. Tuyatizame mapungufu yako wapi, tuanze kuyarekebisha. Yale mazuri yako wapi, tuyaendeleze kwenda mbele. Naombeni sana tuendelee kushirikiana, tuendelee kukitoa chama hapa kilipo, tuendeleze mbele zaidi, kuhakikisha wilaya yetu ya Namtumbo inaendelea kupaa katika miradi mbalimbali. Safari ya maendeleo ni ndefu, lakini safari ya maendeleo huanza na hatua moja, na sisi tuko mahala pazuri, tunaendelea na tutapaa. Haya yote waliosema wenzangu ndio ambayo tunafanya, lakini chini ya kwenu Chama cha Mapinduzi.